Mambo vipi?
Safi kabisa.
Wanakufahamu kwa jina gani?
Bwana, mimi naitwa Mr. Rajabu Athmani Mahamba, natoka kikosi cha wanamaji, Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Umeona hapa kuna wazamiaji walizamia katika eneo ambalo ndege ilipata ajali. Labda utueleze kwa ufupi kikubwa ambacho kilikuwa kinaendelea muda huu hapa ni nini?
Hapa baada ya kutoa ndege, kuna baadhi ya pati za ndege zilikuwa hazionekani. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba tulikuwa tunajaribu kusearch baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa viko kwenye ndege na baadhi ya mizigo ya abiria kama pasipoti, vile vile kuna baadhi ya vifaa kama tairi la upande mmoja wa ndege vile vile halionekani. Kwa hiyo hizo zilikuwa zinafanyika ni katika kutafuta baadhi ya vifaa hivyo.
Na katika vitu ambavyo mlikuwa mkivitafuta, je, mmefanikiwa kuvipata?
Mpaka dakika hii tumefanikiwa kupata baadhi ya vitu. Lakini the main ambayo ilisababisha sisi turudi ndani ya maji ilikuwa ni kutafuta mguu wa kushoto wa ndege ile pale ambao una tairi mbili, ambao mpaka dakika hii bado tunaendelea kutafuta na hatujafanikiwa kupata. Ila tutaraji maji yakitulia tuweze kurudi kwa niaba kwa lengo la kutafuta zaidi, ila tunaokea kama huko eneo hili tutaupata.
Na kwa namna shughuli inavyoendelea, kuna asilimia ngapi za kupata baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimezamia katika eneo hili?
Maji yakitulia ni kwamba tuna 100% vitu vyote vilivyo eneo hili tuna uwezo wa kuvipata na kuvitoa kwa ajili ya kuwakabidhi wenye navyo.
Lakini pia unaweza kuambia nini sasa wakazi wa Bukoba na maeneo ya jirani katika eneo hili ambalo ndege iliweza kuzamia?
Cha msingi tunataka kuwaambia wajaribu kuwa na knowledge, wasio wanakurupuka kama ilivyotokea ajali, baadhi ya watu wakaanza kukimbia kuelekea eneo la tukio, kitu ambacho sio kizuri, inaweza kusababisha watu wakaja kupata madhara mengine tofauti na waliopo eneo la tukio.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.